Ukiangalia ni miaka mingapi tangu Coastal Union aingie nusu finali? Ni miaka mingi, miaka karibuni 5. Kwa leo hii Sahare ameingia tena nusu finali. Coastal Union iliingia nusu finali nikiwepo mimi goalkeeper, na leo Sahare anaingia nusu finali nikiwepo mimi goalkeeper. Kwa hiyo ni furaha, naona nimeichangia katika mchango wangu, nimeweka na mimi.
Siku hadi siku kiwango chako kimezidi kuwa juu. Nini hasa siri ya mafanikio yako?
Ni mazoezi, mazoezi kwa bidii, kujitunza na nidhamu. Hakuna siri nyingine ambayo itakufanya mchezaji uperform vizuri katika mechi zako kama vitu hivyo hutoviweka mbele. Ni mazoezi, kujitunza na nidhamu. Vitu kama hivyo.
Kabla ya baada ya kujua unaenda kwenye hatua ya matuta ama hatua ya penalty, nini kilikuwa kwenye akili yako sasa?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu pigo la penalty lina mawili. Kuna kudaka na kuna kufungwa. Kwa hiyo inawezekana ukafungwa zote na inawezekana ukadaka pia. Kwa hiyo akili yangu niliseti kwamba lolote linaweza kutokea. Mimi naweza kudaka na naweza kufungwa pia. Kwa hiyo akili yangu nilikuwa tayari kwa matokeo yoyote ambayo yatatokea, lakini niliamini kama ninaweza kudaka.
Ali Mustafa Barthez alidaka kabla yako na yule ni mkongwe. Huku lose hope baada ya kuona vile na kudhani kwamba labda ndio mpira umekwisha kwisha hapa.
Hapana, kwa sababu Ali Mustafa ni kakaangu, na kitendo cha yeye kudaka penati kabla ya kwangu mimi sijadaka, kitendo ambacho kilinifanya niimarike zaidi, kwa sababu nilitaka kufanya alichokifanya au zaidi ya yeye. Kwa hiyo kiliniimarisha na kunifanya niweze kuiokoa timu yangu.
Mchezo tarehe 11 FA tena dhidi ya Namungo FC. Unazungumziaje mchezo huu?
Namungo ni timu nzuri. Namungo ni timu nzuri, lakini sio timu kongwe. Ya, Namungo haijaanzishwa miaka ya 90. Namungo imeanzishwa hivi karibuni kama Sahare ilivyoanzishwa hivi karibuni. Kwa hiyo tunaiheshimu Namungo.
Sahare kwenda fainali au kukomea nusu fainali. Maandalizi mazuri, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wa Namungo. Namungo tunaheshimu, ni timu kubwa na ni timu nzuri pia. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu kwetu sisi na kwa Namungo pia. Kwa hiyo mashabiki wetu wajiandae kwa matokeo yote, kwa sababu mpira una matokeo hayo, ni lazima mmoja aende mmoja abaki, lakini sisi tunajiandaa kwenda kucheza fainali. Hilo ndio lengo letu kubwa na ndio kitu ambacho tunakitarajia na watarajie mashabiki wetu, lakini ikitokea Mwenyezi Mungu hajatupa, basi wakubaliane na kile ambacho tutakuwa tumekipata siku hiyo.
Kwanza nikiri kwamba ni kweli Namungo ni timu nzuri. Tukisema timu nne nzuri sasa hivi hapa Tanzania, maanake ni kwamba na Namungo ipo katika timu hizo. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri pia katika huo mchezo wao. Kumbuka tu kwamba mwaka jana wao ndio walituondosha katika mashindano haya, na sisi nafikiri ni zamu yetu sasa kuhakikisha kwamba tunalipa hicho kisasi ili na wao waondoke wasikie ule uchungu wa kuondolewa katika mashindano.